Mwanaume mmoja katika jimbo la Ohio katika taifa la Marekani anashtakiwa kwa kumbaka msichana mwenye umri wa miaka 10 ambaye alilazimika kuvuka mipaka ya jimbo ambalo alikuwa akiishi kwa ajili ya kutoa mimba, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya jimbo lake kuzuia utaratibu wa kutoa ujauzito. Mwanaume huyo Gershon Fuentes mwenye umri wa miaka 27 amefikishwa mahakamani katika eneo la Columbus siku ya Jumatano wiki hii. Masaibu yalomkumba msichana huyo ambaye hakutajwa jina lake yamevuta hisia za watu wengi, akiwemo Rais wa Marekani Joe Biden ambaye ameamua kuutolea mfano wa msichana huyo akiwa katika ikulu ya White House alipokuwa akipinga vizuizi ambavyo vinazuia utoaji wa mimba, lakini wakosoaji walikuwa wamehoji ikiwa ametoa mfano wa uongo. Taarifa kutoka katika taifa la Marekani zinasema kwamba mamilioni ya wanawake na wasichana wamepoteza haki ya muda mrefu ya katiba ya kutoa ujauzito baada ya uamuzi wa mahakama ya juu ya Marekani katika mwezi wa Juni. Katika hotuba yake ya siku ya Ijumaa iliyopita ya kulaani uamuzi huo, Rais Joe Biden alitoa ripoti ya kesi ya mtoto huyo akisema kwa hasira kwamba fikiria kuwa msichana huyo mdogo. Saa chache baada ya uamuzi wa mahakama ya juu, wabunge wa Ohio waliharamisha uavyaji wa mimba mara baada ya wiki 6 bila ubaguzi wowote kwa waathirika wa ubakaji na hata wa kulawitiwa. Mtoto huyo alikuwa na ujauzito wa wiki 6 na siku 3, na hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Indianapolis Star. Akitolewa mfano daktari wa unyanyasaji wa watoto huko Ohio, msichana huyo alitembelea kliniki katika eneo la Indianapolis, Indiana na kisha kuavya mimba mnamo Juni 30. Ingawa juhudi zinaendelea ili kuzuia ufikiaji wa watoto wa mimba katika jimbo jirani la Ohio, bado utaratibu unasalia kuwa ni halali katika eneo hilo. Kufuatia uamuzi wa mahakama ya juu, majimbo 26 ya taifa la Marekani yameweka vikwazo vikali vya utoaji wa mimba na mengine yakitarajiwa kufanya hivyo katika wiki na miezi michache ijayo. Mimi ni Harith Jaha.